Tanzania imejaliwa kuwa na teknolojia nyingi za kilimo ikiwemo cha zao la pamba, lakini changamoto iliyopo ni namna ya kuzifikisha kwa wakulima. Hali hiyo inadaiwa kusababishwa na sababu kadhaa ikiwemo wataalamu wa kilimo kutotimiza wajibu wao katika kuwapa wakulima mbinu bora za kilimo chenye tija. Serikali ya Brazil katika kuunga mkono jitihada za kuleta mapinduzi ya kilimo cha pamba nchini inatekeleza mradi wa Victoria Cotton ambao umewajengea maafisa ugani uwezo wa kufikisha teknolojia za kilimo cha zao hilo kwa wakulima.
Kwa wakulima wetu mara nyingi uwezo wa kuchukua teknolojia unategemea na mtu anayepeleka hizi teknolojia. Kwa hiyo tumeona kwamba ni vizuri angalau tukae nao wenzetu tuweze kupeana mikakati na tutengeneze utaratibu ambao unaweza ukafikisha hizi teknolojia kama zinavyotakiwa.
Temos a condição de chegar a todos os agricultores. Então, como transferir essa tecnologia?
Hatuwezi kumfikia kila mkulima. Swala hapa ni jinsi ya kufikisha teknolojia kwa kila mkulima.
Para isso, nós precisamos dos técnicos que nós chamamos de extensionistas.
Hili linawezekana kwa kufanya kazi kwa karibu na maafisa ugani ambao jukumu lao ni kufikisha teknolojia kwa mkulima.
O trabalho desses técnicos é levar a tecnologia. Nós vamos fazer com que cada agricultor possa produzir mais e melhor.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa utafiti na ubunifu katika taasisi ya utafiti wa kilimo nchini, Dr. Evelina Lukonge, amewataka maafisa ugani kutimiza wajibu wao katika kumkomboa mkulima.
This is our opportunity for us as extensionists.
Hii ni fursa kwetu maafisa ugani na wakulima hususan wa Mwanza.
Tanzanian farmers in Mwanza region. We are expecting from here, the knowledge you are getting, it will reach there.
Tunatarajia maarifa yatakayopatikana kwenye mafunzo haya mtayatumia kwa ufanisi na tathmini itafanyika kuona ikiwa hilo limefanikiwa.
You will apply that knowledge. The knowledge you got, you are applying it.
Mafunzo hayo yanawashirikisha maafisa ugani kutoka halmashauri za wilaya za Kwimba, Magu na Misungwi mkoani Mwanza, ambako mradi huo unaolenga kuboresha kilimo cha pamba unatekelezwa.
Ni dhahiri kwamba tunaenda kubadilisha kilimo kutoka kwenye kilimo cha kizamani ambacho watu walizoea na wakulima wetu walizoea. Maanake tutaenda kuwaelimisha kutoka kwenye hali ya zamani wafate kilimo cha kisasa.
Tutatumia teknolojia ambayo wanazitumia ili na sisi tuweze kuwasaidia wakulima wetu wa hapa Tanzania waweze kuzalisha pamba nyingi iendane na sera yetu ya uchumi wa viwanda.
Moses Matthew, TBC, Mwanza.